Mtoto Malatwe sehemu ya 4. Chakula kiliandaliwa na wakala, japo kilikuwa ni cha hivyo hivyo, maharage yakiwa yanawasuta kwa kuwatolea macho, maana ndani yake kulitiwa chumvi tu. Lakini hiyo haikuwafanya washindwe kula, walikula tena kwa furaha yote. Baada ya kumaliza, Malatwe aliona ni wakati mwafaka wa kumsimulia kile ambacho kilipelekea arudi akiwa hana raha. Kaka Malatwe, ndio ulifanya nini sasa? Kwa nini hukuniambia twende pamoja? Yule mama sio mtu kabisa, nahisi ni mjukuu wa shetani. Kaisi alimlalamikia kaka yake. Usijali mdogo wangu, kupitia hili la leo kuna kitu nimejifunza na acha maisha yaendelee. Malatwe aliongea akisugua sufuria. Tuombe Mungu, kuna siku atajibu maombi yetu. Kaisi aliongea akimsaidia kuosha vyombo vilivyokuwa kwenye kindoo kichafuchafu. Baada ya kumaliza kuosha vyombo, Malatwe alimwaga mdogo wake kuondoka, lakini kabla hajafika mbali kuna mtu alikuja kwao. Malatwe aliitwa. Aligeuka kujua ni nani anayemwita. Ashraf, umekuja kwetu leo? Kuna usalama kweli? Malatwe alimuuliza mwanafunzi mwenzake wanayesoma naye darasa moja, kwani nyumbani kwao watu huwa hawafiki mara kwa mara. Ndio nini sasa? Unaacha kunikaribisha? Kwanza unanipokea kwa maswali kweli? Ashraf alimuuliza. Hakuna jipya mwamba, wewe ongea tu kilichokuleta. Sina, nimekuja kukuangalia tu, maana huko kijiweni stori kubwa ni wewe kupigwa na Mama Saidi, na mimi huwa sipendi kubaki na kiwingu moyoni, nikaona nikufuate ili unipe ukweli kwa kinywa chako mwenyewe. Kwa hiyo umbea ndio umekuleta hapa? Bila hivyo usingeleta koto zako hapa, si ndio? Wala hayo umeongea wewe na si mimi. Ashraf alijikana kwa kunyanyua mabega yake juu. Okay, vizuri. Basi kwa kifupi, mimi sikumbuki chochote kama nilipigwa na Mama Saidi au la. La, nachokiangalia hapa ni kuhakikisha kuwa kila giza linapokuja napambana kwa nguvu zangu zote na mdogo wangu ili kufikia asubuhi. Malatwe alimjibu. Kwa hiyo? Ashraf alimuuliza. Kwa hiyo nini? Jikatae tu, kuna shughuli nataka kukuifanya. Malatwe alimjibu na kuondoka zake, akimwacha Ashraf akishikilia kiuno chake kama vile kinataka kukatika. Kaka, mbona umeduaa? Huyo ndio kaka Malatwe, kama ulikuwa humjui vizuri. Kaisi alimtoa kwenye mshangao. Hivi Kaisi, unataka kusema kuwa kaka yako hajapigwa kweli? Hata kama ingekuwa kweli, inakuhusu nini? Maisha yetu hayana uhusiano na ya kwenu hata kidogo, hivyo majibu ya kaka yanatosha. Ashraf hakutaka kupoteza muda pale, akaamua kuondoka baada ya kuona hapati majibu ya maswali yake. Alipoondoka huko nyuma, Kaisi naye alirudisha mlango akaondoka kuelekea mtaani kuihangaikia jioni. Upande wa Malatwe alikwenda moja kwa moja mpaka shuleni ambako alikwenda darasani kwao na kuufungua mlango, kwani muda huo kulikuwa kimya, kumaanisha kuwa wanafunzi walishatawanyika na hilo lilikuwa lengo lake. Na baada ya kuingia darasani alilifuata dawati lake na kuangalia kama daftari zake zimo. Ni nani kabeba fuko langu la daftari? Alijiuliza baada ya kukuta dawati ni tupu. Alijaribu kuangalia kwenye madawati mengine kuona kama anaweza kuziona, lakini hakuona kitu. Alihuzunika sana, kwani lengo lake lilikuwa ni kuzichukua kisha kuandika kazi iliyokuwa imeachwa na mwalimu wake ubaoni. Latwe boy, kulikoni? Alikuja Kasimu, mtoto wa mwalimu Anet, na kumuuliza. Naomba uondoke. Mimi sitaki ugomvi na mama yako hapa. Mimi nahusikaje na ugomvi wenu? Kumbuka wewe ni rafiki yangu. Masuala ya mwalimu mama achana nayo. Najua unatafuta mfuko wako wa daftari. Kasimu alimuuliza. Uko wapi? Unao wewe? Alimuuliza. Angalia kwenye yale madawati mabovu kule nyuma.
Alimtazama kwa muda kama vile alitaka kumuuliza kitu, lakini haikuwa hivyo. Alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye yale madawati, na baada ya kuyakagua aliukuta mkoba wake kwenye moja ya madawati yale na kuuchukua. Alikuja nao mpaka alipokuwa Kasim na kusimama na kushukuru kwa wema wako. Kisha akaondoka zake, huku Kasimu akibaki kumshangaa tu, asijue afanye nini, amuulize swali au afanye nini. Malatwe alirudi nyumbani na mkoba wake wa madaftari na kulitoa la somo la hisabati ambalo aliweza kufanya zoezi ambalo liliachwa na mwalimu wake kwa kufanya yale maswali aliyoyanakili kabla ya kuondoka. Alitoa vitendea kazi vyake, rula, biki na kuanza kufanya zoezi hilo. Alitumia kama dakika 30 kumaliza maswali yote 18. Kisha aliuchukua mkoba wake na kuutundika kwenye msumari uliokuwa ukutani, akatoka na kufunga mlango. Unataka kutoka Malatwe? Sauti hii ilimshtua Malatwe, maana hakuitarajia nyumbani kwao, na ukizingatia tayari kigiza kilikuwa kimeanza kutanda. Hakuwa na jinsi zaidi ya kujikaza tu ili mwalimu wake asiujue huo mshtuko. Ndiyo mwalimu, shikamoo, alimjibu na kumsalimu kwa wakati mmoja, kitu kilichomfanya mwalimu Vincent atabasamu. Malatwe, mbona shikamoo zimekuwa nyingi? Au umesahau kuwa tulikuwa pamoja mida fulani hivi mchana? Nakumbuka mwalimu, lakini si ni masaa mengi yamepita. Niliambiwa na mama kuwa haijalishi mmekutana mara ngapi kwa siku, neno lako la kwanza ni salamu. Malatwe alimjibu mwalimu mkuu wake. Vizuri sana Malatwe. Kwa nini muda ule ulinikimbia? Unajua nilikuwa nakupeleka wapi? Mwalimu Vincent alimuuliza Malatwe, ambaye alibaki kimya bila kujibu chochote. Si ninakuuliza Malatwe? Au masaa machache tuliyoachana umebadili jina? Hapana mwalimu, sijabadili. Nini sasa? Mkuu aliendelea kumtwika maswali. Samahani mwalimu. Samahani mwalimu kwa kukukimbia. Nilifanya vile baada ya kuhisi unanipeleka ofisini. Ofisini? Kufanya nini? Mwalimu mkuu alimuuliza. Kwa ajili ya makosa yangu. Naomba unisamehe mwalimu wangu mzuri wewe. Mimi sina makosa, najua wananichukia tu bila kosa lolote. Wakati akiongea hayo, alikuwa miguuni mwa mwalimu mkuu Vincent akiwa amekumbatia miguu yake akiomba msamaha. Kuna nini? Mbona bado sikuelewi? Malatwe, mwalimu mkuu alizidi kumchimba. Mwalimu Anet na mwalimu Katai wananichukia kwa kuwa niliwahi kuwakuta wakifanya matusi. Matusi? Mwalimu Vincent aliuliza. Ndiyo mwalimu. Malatwe, una uhakika na hicho unachokisema au umeamua kuwasingizia walimu wako? Mwalimu Vincent aliuliza baada ya kuzisikia taarifa hizi ambazo ni mpya kwake. Siwezi kuwasemea uongo watu walionizidi umri mwalimu, Malatwe alimjibu. Ilikuwa ni lini? Na umewahi kumweleza nani hili kabla yangu? Ni mwaka jana ndio lilitokea hili wakati wa mahafali ya darasa la 7. Na hakuna mtu mwingine anayelijua hili zaidi ya mdogo wangu Kaisi. Malatwe alizidi kumkumbatia miguu mwalimu mkuu wake ikiwa ni ishara ya kuomba radhi. Malatwe, hebu simama. Alimuinua kutoka miguuni mwake na kutoka tuongozane kwangu muda huu. Malatwe, mwalimu alimwambia Malatwe. Kwako? Ndiyo. Mbona unashangaa? Mwalimu Vincent alimuuliza. Ni usiku na mdogo wangu akitoka itakuwaje? Akinikosa itakuwaje? Swali lile lilimfanya mwalimu asimame kwani alikuwa ameanza kuondoka. Usijali, twende, auende ukaa sana, utarudi kuungana na mdogo wako Kaisi. Kusikia hivyo Malatwe hakuwa na pingamizi, hivyo waliondoka pamoja. Na haikuchukua muda walikuwa nyumbani kwa mwalimu Vincent. Ingia tu Malatwe, mwalimu Vincent alimwambia Malatwe ambaye alikuwa akiipukuta miguu yake kwenye tambala la deki pale mlangoni. Mume wangu, unaongea na mimi? Mke wake alimuuliza mwalimu Vincent. Hapana, kuna mgeni nimekuja naye hapa, ndiye ninayeongea naye hapa, alimjibu. Karibuni, aliwakaribisha baada ya kuja na kuwakuta wameketi sebuleni. Asante, shikamoo mama, Malatwe aliti. Shikamoo mama, Malatwe aliitikia na kumsalimu. Mke wangu, unaikumbuka stori ya mchana ambayo nilikusimulia? Mwalimu Vincent alimuuliza mke wake. Ndiyo, naikumbuka mume wangu. Basi muhusika ndio huyu hapa, jina lake anaitwa Malatwe. Alimtambulisha. Huyu mtoto namfahamu vizuri, sema jina ndio nilikuwa simfahamu. Eti Malatwe, wewe unifahamu? Alimuuliza. Nakufahamu vizuri mama. Kumbe mnafahamiana eh? Aliuliza Mwalimu Vincent. Kumfahamu huyu ilikuwa ni siku moja wakati nimetoka kijijini, nilifika na kukuta jiko limenuna, hata kiberiti tu hakuna, na wakati huo wanafunzi walikuwa wanapita huko nje. Ndipo nilipotoka na kumuita mmoja wao akaninunulia kiberiti, ndipo alipokuja huyo mtoto. Mke wake alifafanua. Mke wangu, nikuombe mara moja. Maelezo ya mke wake hakuyazingatia, hivyo walitoka na kuingia jikoni na kumwacha Malatwe akiwa pale ameketi. Na baada ya dakika kadhaa walirejea, huku mama mwalimu akipitiliza jikoni ambako akipitiliza chumbani ambako alitumia takriban dakika 10 na kitu hivi, kisha alirejea akiwa na kibasha mkononi. Malatwe, humo kuna chakula ambacho kitawasaidieni kwa visiku vichache, mama mwalimu alimwambia Malatwe ambaye alipokea kwa heshima zote, kwani alipiga magoti mpaka chini. Asante sana mama yangu, Mwenyezi Mungu akubariki, alishukuru Malatwe. Malatwe, kuanzia leo tatizo lolote niambie mimi, na hakikisha ukose vipindi shuleni kwa kipindi hiki cha kuelekea kwenye mitihani, na kesho baada ya masomo utakuja ofisini kwangu, kuna sehemu nitakutuma. Mwalimu Vincent Kamoto alimwambia Malatwe ambaye muda huo wote macho yalikuwa kwenye ile bahasha aliyoichukua. Sawa mwalimu, nimekuelewa na Mungu awabariki. Ni wajibu wetu kuwasaidia wenye uhitaji, kwani hata sisi tunaweza ishi maisha hayo hayo mnaoishi ninyi, lakini mkombozi wetu hata hatumjui. Hivyo ni vyema kuanza kuitengeneza kesho yetu leo. Mke wa mwalimu mkuu alimjibu Malatwe. Malatwe, wahi sasa nyumbani, mdogo wako asije kukukosa. Sawa mwalimu, niwatakie usiku mwema. Na kwenu pia, mwalimu Vincent alimjibu. Kisha Malatwe alitoka na kuelekea kwao. Japo kulikuwa na giza nene, lakini kwa Malatwe ilikuwa kama mchana hivi, huku miguu ikiwa miepesi. Bila shaka ni kutokana na kile alichokibeba. Bila shaka kilimpa tumaini jipya, ikiwa ni miaka miwili imepita toka watoke kwenye mikono ya mateso ya mama Mahede aliyewahi kuwachukua kwa lengo la kuwalea, lakini haikuwa hivyo, kwani aliwageuza waimarisha uchumi wake. Asubuhi kabla ya kwenda shule alikuwa akiwataka kwenda kuzungusha kwanza vitumbua, na jioni baada ya shule walikuwa wakisukumiwa kuchunga mifugo ya mbuzi na ng'ombe kabla hata ya chakula. Hakika yalikuwa ni mateso ya hali ya juu sana ambayo mwisho wa siku yaliwashinda na kuamua kurudi kwenye banda lao lililochoka, waishi humo hivyo hivyo hata kama hakuna chochote, lakini salama. Inasemekana hata mama yao madeni ndiyo yaliyomuhamisha kijijini hapo na kutokomea kusikojulikana. Kwa leo wacha niishie hapa, nikualike tena katika sehemu ya 5 ambayo itafuata. Namba zangu za simu ni 0764857776. Bye.